Bwana Mwandagasia,
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi ndugu yangu, usalama upo?
usalama unakuwepo vipi sasa usalama wakati huko tunaona kwa mara ya kwanza Marekani eti ndo hajapiga kura Umoja wa Mataifa? Yaani ili kwanza nataka nijue likoje hili. Maana Marekani ndio tunajua ndo alikuwa anamsapoti Myahudi katika kuhakikisha kuwa Myahudi anafanya yake huko nini huko Gaza. Lakini sasa ifika swala la kusitisha vita, Marekani siku zote amekuwa akipiga kura kuwa Israeli aendelee kupeleka moto, lakini kwa mara ya kwanza ndio tunaona Marekani eti hajapiga kura. Sijui maana yake ni nini hili.
Mwakilembe, dunia hii haichoki kutushangaza.
Mm.
Dunia hii haichoki kutushangaza na kutufurahisha.
Mm.
Pengine pressure imekuwa kubwa sana Mwakilembe. Unajua wakati mwingine ukiona jambo imepigwa sana kelele, afu wewe mwenyewe ndio uko katikati, wewe ndio umesimama tu, hapana, hapana.
Mm.
Watu wote duniani kote wote wamegeuka.
Mm.
Bwana ya mambo ndivyo bwana. Bwana wewe ni mtu mkubwa, maliza au mzozo. Oh, hapana, haiwezekani. Inafika sehemu labda pengine roho ya Bwana anakutembelea kidogo.
Mm.
Roho ya Bwana anakutembelea kidogo kidogo, sio sana, anakutembelea kidogo tu roho wa Bwana. Na sasa hapa dunia itakushangaa hapa.
Mm.
Nakumbuka Umoja wa Mataifa na pia kuna mataifa mengi sana.
Eh.
Kwa wewe kila siku kwa wenyewe tu. Kila siku mko wenyewe tu.
Mm.
Kila siku mko wenyewe tu. Sasa inakuwaje Mwakilembe?
Mm.
Inakuwaje hapa? Wenzenu wote wao msimamo ni mmoja. Nyie hapana. Nyie hapana. Uko mwenyewe tu. Na Mwakilembe nadhani ni dalili ya Marekani kuchanganyikiwa.
Mm.
Huenda Marekani pia amechanganyikiwa kwa sababu lazima uchanganyikiwe, mambo ni mazito haya.
Mhm.
Au pengine ameamua tu ajiondoe, yani hataki, yani ameamua tu akae pembeni aone.
Mm.
Na pia vile nadhani uhusiano sasa wa Marekani na Israeli sasa, uhusiano wa Marekani na Israeli uko vizuri. Naomba niweke wazi kwamba sio kwamba uhusiano wa Marekani na Israeli umekufa, haujafa.
Mhm. Mm.
Uhusiano wa serikali iliyopo madarakani nchini Marekani na Israeli ndio kuna changamoto kidogo hapo.
Mhm. Mhm.
Unajua Democrats ni wazee wa kung'ata afu na kupuliza, wanang'ata afu wanapuliza.
Mhm.
Hao ni Democrats, ni wanafiki sana. Yaani wao ndio kung'ata na kupuliza, kung'ata na kupuliza. Yaani tupo na wewe, hatupo na wewe, afu tupo na wewe, hatupo na wewe sana, ila tupo na wewe, hatupo na wewe lakini tutaendelea kuwa na wewe, ila kwa sasa acha tuendelee kukuangalia wewe.
Eh.
Hao ni Marekani na huo ndio mfumo wao, lakini hao ni Democrats, sio Republican.
Mhm.
Democrats, Republican sio wanafiki, wanakusupport na kusupport, hawakusupport au kusupport, basi yani hivyo tu.
Mm.
Unafiki kwa akina Trump hakunaga.
Mm.
Wao ni straight forward, nyuma mwiko. Uwalaumu usiwalaumu, uwapende usiwapende, sababu wao wanasema America first, yaani Marekani kwanza, afu nyie wengine ndio mnafuata baadaye.
Mhm. Eh.
Tujue wengine tutakuja kuwafikiria baadaye, sio sasa hivi, baadaye.
Mm.
Hao ni Republican, wanapenda sana amani. Sasa
Mm.
Democrats na Benjamin Netanyahu huwa hawaelewanagi.
Mhm.
Yaani huwa hawaelewani. Mwaka 2015 Barack Obama alikuwa hana uhusiano mzuri sana na Benjamin Netanyahu mpaka anaondoka madarakani, na bunge la Marekani kwa ujumla liligoma kumwalika Benjamin Netanyahu kwenda kuhutubia Marekani ili wapate mwanga kile ambacho kinaendelea ndani ya taifa la Irani juu ya urutubishaji wa vinu vya nyuklia ama uranium.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lilimnyima kabisa, lakini Republican walimwalika.
Eh.
Walimwalika na akazungumza mengi sana, akatoa siri nyingi sana 2015. Ipo hotuba, tafuta hiyo mwaka utaikuta huko.
Mm.
Kwa hiyo uhusiano wa hawa watu wawili hawa na Netanyahu yeye hana wasiwasi.
Mhm.
Unajua Netanyahu na Marekani nishawaambia siku moja kwamba wanaofadhili Israeli sio chama cha Marekani, ni serikali ya Marekani, inaitwa Deep State. Deep State ya Marekani inaongozwa na Wayahudi. Ndio wanaomiliki uchumi wa Marekani. Na hawa Wayahudi ndio wanaofadhili chama cha kisiasa. Vyama vya kisiasa vya Marekani vyote viwili vinafadhiliwa na Wayahudi. Na hao ndio wanaoamua nani awe rais wa Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo unavyomwona Biden pale yule ni kibaraka tu au ni kiraka tu yuko pale, lakini yeye kama yeye anaweza kaamua ndio, lakini hana mamlaka yoyote, yani hawezi kuidindishia Israeli. Kwa sababu katikati wametofautiana katika usitishaji vita. Umeona? Haya. Makilembe, Israeli anataka wale mateka waachiwe. Sawa? Lakini mateka waachiwe, ila vita ataendelea navyo.
Ha. Sasa anaendelea na vita vya nini wakati tayari mateka walishaachiwa?
Lengo ni kumaliza Hamas.
Oh.
Ndio lengo. Lengo sio mateka, kumaliza Hamas.
Na anataka kuwamaliza, na watamalizika kweli?
Kumaliza ni ngumu. Ugaidi unaumalizaje? Sio kama IS Islamic State. Sio wako miaka na miaka mpaka sasa hivi wapo.
Lakini sasa kwani unaposema hivyo, kwani hawa wazee wa Gaza kwani wao ni magaidi?
Kwa tafasiri ya Umoja wa Kimataifa, kwa tafasiri ya Umoja wa Ulaya, kwa tafasiri ya Marekani, wamewatambua Hamas kama ni kikundi cha kigaidi. Sio mimi, kikundi cha gaidi. Na wao wanasema kwamba wao hawapiganii ardhi, wao wanapigania, niwaambia mwanzo kabisa, wao wanapigania dini. Ardhi wao sio nani sana, wanapigania dini. Na ukisha maana wameuawa wengi sana. Na pia vile vile kumbuka kwamba hawa watu huwa hawaishi, ni kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Umeelewa? Kwa hiyo chuki ya Wayahudi na Palestina au chuki ya Wazayuni na Palestina ni chuki ya muda mrefu, ina miaka mingi, hawezi kuisha leo wala kesho. Kwa anachokifanya huyu Netanyahu ni kuwapunguza tu nguvu, kuwapunguza kasi, lakini sio kwamba eti anakuwa amemaliza uhasama. Hawezi maliza uhasama, uhasama hauishi hivyo. Hauishi hivyo. Kwa hiyo Marekani, yeye Israeli anataka mateka waachiwe, lakini vita vitaendelea. Bado malengo hajatimia. Malengo ya Myahudi hajatimia bado, lakini wanaoumia pale ndio hao wakina mama, ndio hao watoto, ndio hiyo njaa sasa. Na Marekani mwenyewe mipaka imefungwa, na serikali ya Marekani imeshindwa kumshawishi Myahudi akubaliane na matakwa yake yeye. Sio wafanyabiashara kubwa hawa wauni tu wa Marekani. Basi wanaangalia maslahi yako wapi? Na shirika la misaada limesema wazi kwamba limeishiwa fedha. Yaani wanaishiwa fedha. Yaani hao wanaowasaidia Palestina, wanaosaidia Gaza, wanaelekea kuishiwa fedha. Na kuna malori zaidi ya 100 kwenda 200 yamepaki, yamezuiwa kuingia ndani ya Gaza. Sasa Marekani na Umoja wa Ulaya wanapeleka chakula kupitia wana drop, ndio wanaita air drop, wanaangusha chakula, sasa chakula kinaangukia baharini. Watu wanakufa, wanafia baharini. Yaani hakuna zuri. Sasa Marekani ameshindwa kweli kumshawishi Netanyahu, imeshindikana. Lengo la Marekani anataka eti Netanyahu atoe, yaani akubaliane na matakwa ya Hamas. Na Netanyahu hawezi kubali matakwa ya Hamas. Na Umoja wa Mataifa umepiga kura juzi, Marekani amekaa kimya. Marekani Abu Stein hajapiga kura yoyote ile. Kwa sababu Umoja wa Kimataifa unaitaka, unajua tatizo ni masharti. Kitu ambacho kinafanya mpaka tulipofika hapa ni masharti ya Hamas ni magumu, Myahudi hawezi kuyafuata, na masharti ya Myahudi ni magumu, Hamas hawezi kuyafuata. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umesema wazi kabisa kwamba Hamas waachie mateka wote, lakini bila masharti. Hamas wamesema hawawezi kuachia mateka bila masharti, mbili ya Myahudi pale aondoke. Na aachie mateka zaidi ya 1000 au 2000 huko. Umeona, yani kila kwa mateka 40 Myahudi anatoa mateka, anataka mateka mangapi? Kwa ni 4000. Kama 4000 kama sikosei hivi. 40 kwa 400 kama 40 kwa 400 kama sikosei, 40 kwa 400 au zaidi na hapo.
Yani Umoja wa Mataifa unataka nani, Marekani anataka Israeli, sawa, asitishe vita bila masharti. Israeli hataki. Na Marekani anataka Hamas ya Umoja wa Mataifa, Hamas waachie mateka bila masharti. Na Hamas hawataki. Umeelewa? Wanataka a total withdraw. A total withdraw. Kwamba Israeli waondoke pale mazima.
Wasirudi tena.
Waondoke moja kwa moja, waondoe vikosi vyao mazima, mipaka ifunguliwe, wafungwa waachiwe.
Lakini yeye Myahudi anataka apewe mateka lakini aendeleze vita.
Ndio.
Hai.
Sasa operation, na jana wamesema hivi, operation iendelee.
Wayahudi hao.
Operation iendelee. Operation wanasema iendelee. Sasa ndugu yangu, hawa watu sasa hawa ni watu wa namna gani? Mabishi, lakini tusishangae, maana Urusi pia ni mbishi vile vile. Ni Zelensky naye ni mbishi vile vile.